Kuwa na ulemavu sio kutojiweza wala si sababu ya mtu kushindwa kukuza kipaji chake na kubaki kuwategemea watu wengine, hasa akiwa kipofu. Rita Kivumbi ni mwanamke kipofu ambaye anathibitisha dhana hii kupitia kwa umahiri wake katika sanaa ya uchoraji. Ili kututhibitishia ujuzi wake wa hali ya juu, Rita alipendekeza achore picha ya kansela wa Ujerumani Angela Merkel.
Like now today, my engineer inspires me, the most powerful lady in the world to me. She's my model. I just like her ways. Being a chancellor for 15 years, for me, this time around, I'm very excited to paint her, and today my measurements go around here. But how will I paint her?
Katika hatua ya kwanza ya maandalizi, Rita alihitaji tu kusawiri sura ya kansela Merkel kwa mwongozo wa msaidizi wake.
I can use a brush or yeah.
It's blonde.
Okay, blonde, then the color.
Blonde, and then it is kind of falling in the face.
Okay, it comes down here, like mine.
Yeah, almost.
So that will be easy for me.
Rita ambaye ni mama wa watoto watatu hakuzaliwa kipofu. Alipata ajali kwa kuteleza tu na kuanguka. Tangu kisa hicho hakuona nuru tena. Upofu huu ndio ulikuwa chanzo cha yeye kufutwa kazi kutoka kituo cha sanaa ya uchoraji cha Chuo Kikuu cha Makerere ambapo alikuwa msaidizi wa wahadhiri. Kwa hiyo si ajabu kuwa anafahamu mbinu nyingi za sanaa hii ambayo anaitumia kujipatia riziki na kuwafunza vipofu wenzake na wanafunzi wengi wa elimu ya juu wanaotaka msaada wake.
Color mixing, because if they say this person is putting on purple, maybe if they say this person is putting on this color, the orange, is it a primary color, is it a secondary color or a tertiary color? So I have mastered the color in my off my head. And if someone is here and I'm like, it's dark green, I know I want a lighter one, so I'll get my toning like the white and I mix. How do you do it when you don't see? I've mastered the art of
Hatua kwa hatua, Rita ameendelea kuchora picha hii ya kansela Angela Merkel na tumefuatilia kwa makini jinsi anavyopima na kusawiri muonekano wa mtu ambaye hajawahi kukutana naye maishani.
triangle. And remember, I did a triangle.
Kwa kawaida, ingekuwa rahisi zaidi kwake kumchora baada ya kupitisha vidole vyake kwenye uso wake.
She's not here for me to touch on her. And then, so what I've done, I have painted my A3 paper here to know my colleague here to tell me the eyes, is she facing straight? Is it like a passport photo?
Bila shaka fani hii inahitaji watu wastahamilivu na wanaofurahia kufanya kazi yao na kuwa na matokeo ya hali ya juu. Hii ina maana kuwa wasaidizi wa Rita ni watu waliojitolea kuhakikisha kuwa matokeo ya kazi yao yanawaridhisha wao wenyewe.
For when you talk about patience, for me, I talk about hope. Yeah, that's what keeps me with her in whatever situation, so that I stay to help and get other skills from her.
When it comes to this project, I was basically supposed to bring out that person we really expect, or what the viewer or the audience expects to see. That's why you see that according to our portrait, we have the Chancellor with that smile, because we believe that in her inner heart, she's a lady with a smile.
Tofauti kidogo na picha aliyosawiriwa mwanzoni, Rita anakamilisha mchoro wake akiwa na Kansela Merkel anayetabasamu. Mbona hivi?
As I worked on this project, I was imagining a precious leader, a world changer, and to many, not only in Germany, but also in the whole world. So I'm like, I'm touching it with that in mind. It's not that the middle of the hair, like you see, the originally it was going to be in the middle here, but because of her smile, it went slanting. Like I said in the beginning, the smile determines from the measurement up.
Rita amewachora watu wengi mashuhuri nchini Uganda kwa kutumia mbinu zizi hizi. Aidha, yeye na binti zake na washirika wake wengine, hususan jumuiya ya watu walio na upofu, hutengeneza vitu mbalimbali. Bila shaka unavutiwa kuvinunua kama zawadi kuwapelekea jamaa na marafiki pale unapotembelea karakana yake ya Magezi Arts Studio.